Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga bana, niko na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Mandala Shaban. Bwana vipi ndugu yangu?
Safi sana mwanangu Sadede.
Kama kawa.
Na review mechi hapa.
Mechi ya nani na nani?
Ile mechi ilomkimbiza ndugu yangu kule. Ilo mtu wa Chamazi ile kumleta hapa nyumbani.
Naona hapo mechi ya Young Africans dhidi ya Tabora United.
Nashangaa kiwanja kizuri. Kiwanja kizuri. Shida hakuna, pichi nzuri. Yaani kilichofanya akimbie sikioni.
Wao si ndo wanajua?
Hamna.
Simu ya mvua si ndo imemnyeshea?
Hamna.
Wao ndo wanajua.
Nilichokisikia walichokisema, nimemsikia leo bwana msemaji wao anasema kwamba kule hajakimbizwa ila amemfuata mai wao. Lakini sisi kilichomkimbiza kwa sisi tunakijua.
Kipi?
Sisi tunakijua. Tunakijua, wameita propaganda zao hapa. Mara yani unajua Yanga ni timu ambayo sisi tuongeeni uongozi, si ni watu ambao wanapenda kwenda na kiki, wanataka kwenda sijui, wanataka kutuzimia furaha yetu sisi waifikie.
Furaha gani?
Hii furaha tulioipata sisi wiki mbili hizi.
Kumbe hadi nyinyi yani kushinda umeshinda Tabora, lakini hadi nyinyi kwenye furaha mpo.
Muulize sasa shabiki wa Yanga, Simba alivyotoa sare na Coast hajafurahi?
Kufa kufana.
Mpigie simu mwalimu Yanga muulize. Simba alivyotoa sare na Coast hakufurahi? Wewe muulize hilo swali.
Inawezekana wakananeo.
Wewe muulize hajafurahi? Mimi siwezi kuficha, sina unafiki bwana Isa Dede.
Ngoja tufanye.
Mimi sina unafiki. Kweli nimefurahi, tena nimefurahi sana sana mno.
Umefurahishwa mno.
Na sherehe nimefanya. Sherehe nimefanya ile sherehe sio kwa sababu Yanga kafungwa. Tulifanya sherehe kwa sababu Yanga alipigwa back to back. Haijawahi kutokea kwenye nchi. Ndio mara ya kwanza timu kubwa kufungwa mechi mbili mfululizo. Unafungwa hii wiki inayofuata unafungwa mechi nyingine.
Timu kubwa yani kwa maana hizi zote mbili au
Hii Simba na Yanga kwa hapa Tanzania. Naongelea Simba na Yanga.
kwa ile ni rekodi.
Hii ni rekodi aliyoitengeneza Yanga kwamba ndo timu ya kwanza kufungwa back to back. Anafungwa leo, mechi inayofuata anafungwa. Simaanishi kwamba Simba hajawahi kufungwa mechi mfululizo, ila Simba anafungwa, mechi inayofuata anasare, anashinda, na sare inayofuata anafungwa. Lakini Yanga imejenga rekodi, anafungwa mechi, kidonda kijapona, tia msumari mwingine. Ndio alichokifanya Yanga. Wamekimbia kule kisa ameng'atwa na nyuki, wanajifanya eti oh, sisi tumefuata mai wetu. Kwa hiyo Yanga katufuata sisi. Wewe nakuuliza wewe sasa Isa Dede.
Nyinyi si anawaweza?
Nakuuliza maswali Isa Dede. Bodi ya ligi kabla mechi, yani kabla ligi ijaanza, sasa wanatoa option ya kuchagua viwanja.
Ndio.
Kipindi sisi tulivyochagua KMC, kama alitaka karibu na sisi, kwa nini hajachagua naye KMC? Kwa nini alikatazwa?
Hakukatazwa.
Ulimuoje wewe yule Ally Kamwe siku wanapewa ule uwanja ule wa Azam na jina akabadilisha. Unajua aliita jina gani?
Jina gani?
Wanakwambia ule uwanja unaitwa Yanga Stadium, sio Azam.
Baada ya kumpiga mtu 5-5 kuutendea haki.
Nisikilize. Ya hivi afu kwa afu uje nyinyi. Hivi nyinyi ngoja kwanza. Unajua mimi napenda kuangalia kamera. Hivi nyinyi mashabiki wa Yanga nyinyi mpira si mnaujua? Hivi kwa nini mnapenda kuongozwa vitu visivyokuwa na msingi? Eti mnaleta sera kwamba eti mara sijui mmerogwa, mara sisi tunafuata mai wetu, mara tuna kwanza acheni utoto kwenye mpira. Kuna muda tukwezi timu ni kubwa, ujue Simba na Yanga tunaangaliwa Afrika. Kuna vitu tufanye kwa fact, tunafanya vitu vinaonekana, tunajua kwa timu kubwa tuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo kufungwa na Tabora ndio uame uwanja. Yaani umefungwa na Tabora ufunge virago uame eti. Umekuwa mkimbizi sasa hivi.
Uwanja ule sio umekutana na masimango na mambo mengi.
Sawa ndio umefungwa na Tabora au Azam kwa kufunga ndio ubebe virago uame KMC.
Kwa hiyo wewe ulitaka wabaki.
Ukubwa wa Yanga uko wapi? Hii tukuite wewe mkubwa. Legend, yani wewe kweli mpira unaujua, ukubwa wako upo wapi? Pale pa kuonyesha ukomavu. Kwa hiyo hapa sasa hivi Yanga ashajionyesha kwamba sio mkomavu kwenye mpira.
Sasa wewe unadhani ni kwa nini?
Sisi wataalamu,
Wewe unadhani ni kwa nini amehamia huku KMC?
Yanga kahamia huko kukwepa aibu aliyoikuta kule. Na aibu haikwepeki. Nakupa taarifa sasa usijua wewe Isa Dede.
Nipe.
Hao wa Tanzania wana Yanga. Yanga akakimbia kivuli chake na hamna kitu ambacho kakikimbia.
Kuna maana gani unakosema kakimbia kivuli chake?
Kwa sababu toka Tabora, yani toka Tabora mpige Yanga tatu. Mimi ndio nimekuwa msemaji wa Tabora. Na habari za ndani nazijua.
Sasa kwa Mandala Shabani sasa hivi wewe ni msemaji wa Tabora.
Ni msemaji wa Tabora.
Wana kulambalamba, wana asali, wazee wa kutoa kisago. Unakijua kisago? Kisago ndio kile. Simekwambia kuna kitu kinaitwa kisago. Ndio kile sasa kama ukijui. Wewe Diarra kama ball boys, anakaza kokota mipira, kaokota kaeka katikati.
Diarra?
Kaokota kama ball boys, anaokota mipira, kaokota kaeka kati. Kaokota kati. Nimekaa na kina Frank Yanga, nikamwambia ndugu yangu hii aibu. Nikaondoka nimeogopa atanipiga. Nimeogopa. Yaani sikiliza. Lazima ukubali ukweli. Na asipokubali ukweli hapa KMC akija atatafuta uwanja mwingine wa kuhama. Wasipoangalia tatizo lao Yanga, KMC wataikimbia tena. Kama asipokubali ukweli, lazima ukubali ukweli.
Ukweli upi?
Ukweli, decline of performance. Decline of performance. The football. Football is science and mathematical, quadratic equation, pass and digestion.
No.
Kitaalamu sasa. Sisi wakali mama. Sisi makocha. Oh, ni Simba anavyocheza mpira.
Tactical, you get tactical.
Hiyo inaita combination. Simba sasa hivi na kitu kinaitwa combination of football. Umeona? Kwa hiyo Simba sasa hivi mfano si benchi kuliangalia benchi la Simba. Yaani Simba unaweza ukashangaa Shabalala kwa benchi, Kapombe benchi, Diblo benchi, sijui nani wote benchi. Ile first eleven ndio kwa benchi na tukapata matokeo. Ndio inaita organization of football. Ndio Simba sasa hivi tulivyo. Hatuna kikosi cha kusuasua. Umeelewa?
Kikosi cha ubabaishaji.
Narudia, Kocha wa Simba sasa hivi anafumba macho, anarusha jezi tu. Simba.
Koma.
Simba hiyo. Wewe mwenyewe ukiwa pale mbele unacheza fresh tu Simba sasa hivi. Kocha msome ana diploma na degree kubwa.
Mbona hata kwa watani kuna master?
Hamna bwana.
Miguel Gamondi.
Wewe unataka kujua Gamondi sio kocha, nakupa hii kitu. Unamjua Nabi? Nabi, yaani kutaka nakupa sasa utofauti.
Nabi. Baba Nabi namjua.
Ukitaka kupa utofauti kwamba Gamondi sio kocha, nakupa hii kitu. Nabi unamjua?
Baba Nabi.
Nabi alinitolea Feitoto kwa Feitoto yeye anacheza namba ngapi? Kipindi anakuja Yanga kwa namba ngapi? Hajapelekwa 10.
Kapelekwa 10.
Bangala unamjua? Bangala kwa si kiungo yule. Hachezi pembeni. Si ndio? Kwa hiyo Nabi alikuwa kocha. Sasa ukitaka kumwona huyo sio kocha huyu Gamondi, angalia mechi ya juzi. Ana mabeki kamweka ucho huku, shughuli hamna. Watoto wanapita. Baba, na washukuru ile mechi Makambo alikuwa upande wao. Na hapa mimi hivi. Washukuru ile mechi Makambo alikuwa upande wa Yanga. Ile mechi alikuwa anakufa 5.
Upande wa Yanga vipi?
Kwa umeona Makambo naye akienda kwenye box anatoa na assist Makambo. Ila Makambo angekuwa na roho kama ya Akuba msiba. Yanga hamjakimbia chochote. Hamna mlichokimbia. Taarifa za ndani nimeambiwa hii ni siri. Lakini siwezi kukaa na siri bwana, mimi nikae naye tu moyoni.
Unaipasua.
Siwezi. Nimeambiwa hii ni siri ila naitoboa. Nimepewa na Tabora wana asali wamenipa hii siri. Mechi inayofuata Tabora na Yanga, mwenyeji Tabora. Na uwanja uliochagua ni ule ule Azam.
Do.
Ule ule. Kwa hiyo marudiano.
Kwanza hii si ilikuwa ya Yanga Afrika.
Yes, ya Yanga, mgeni Yanga. Na yeye kakimbia kwa ajili ya Tabora.
Wewe kama msemaji kupitia kwako sasa unatoa taarifa rasmi.
Kama msemaji wa Tabora, kama msemaji wa kujitegemea kutoka Tabora United. Mechi Yanga na Tabora marudiano, tumechagua uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo hamjakimbia chochote.
Mambo iko pale pale.
Na nimetumwa tena.
Sasa lakini si
Nimetumwa tena, nimepewa salamu nyingine. Na zaka za kazi kanipa salamu nizilete nyingine. Zaka za kazi nao wamesema uwanja ni ule ule.
Sasa sina mechi yao hao.
Ule ule uwanja. Kwa zile mechi zote mbili alizokufa pale, kama kakimbia kwa ajili ya kipigo, akikimbiliki kitu. Shughuli inaanza tena pale pale. Wametuletea sakata la Haji Manara, eti wamemtuma siaje kusema oh, sijui ile tuzime si machungu, tumwajua.
Wamefanyaje?
Wametuletea Haji Manara, watuletee sakata lao tumjadili injinia na Haji Manara, tusahau eti kipigo cha nini walichopigwa Yanga, tukisahau si kipigo. Sisi tuna elimu, tumesoma. Msituletee siasa zenu za mpira. Manara ana ugomvi na injinia, ana ugomvi sina kocha, mnatuletea season zenu tusahau kipigo. Nyie mmepigwa, mmekula kisago.
Na kisago kitaendelea na bado tutaendelea kufanya maombolezo, mna kisago.
Una uchungu nao kwa hiyo.
We Manara, hizo propaganda zako huko. Nyinyi kisago kinaendelea. Yaani kisago bado.
Unatamba.
Bado.
Una enjoy.
Hata aseme si Manara anaondoka Yanga, si bado tunazidi kuongea. Sisi tunajua Manara ametuletea propaganda. Bado kisago kinaendelea.
Kwa hiyo jambo lako kubwa ni Yanga kufungwa.
Kufungwa tu mimi ndio furaha yangu shehe, mimi furaha yangu Yanga kufungwa tu.
Mengine hutaki kusikia.
Wenyewe wana kauli zao, hujanifunga wewe. Hawana akili ya mpira. Ah, wewe Saome, Yanga mimi sikanifunga. Nilipoteza pointi ngapi? 3.
Tatu.
Haya, kafungwa na Tabora kapoteza ngapi?
Tatu.
Sasa ana akili huyo mtu wa mpira? Huyo ana akili mtu wa mpira? Walisema, muulize shabiki wa Yanga wote, walisema ikauli, narudia. Oh, ukiona timu inaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Muulize shabiki wa Yanga bado mechi ngapi hajacheza mpaka sasa hivi.
Mko sawa?
Wao wanasema ukiona mtu anaongoza ligi kuna mechi Yanga hajacheza, waulize bado mechi ngapi. Oya, narudia tena. Football is science and mathematical. Simba ukiona sasa hivi wachezaji wanakaa kwenye position. Quality football. Okay.
Na mnaongea Kiingereza na Kifaransa.
Ya na Kiingereza. Simba hamna Kiswahili bana, Simba kuna Kiswahili pale. Pale hamna Kiswahili.
Kinaanza kwa kocha pale.
The move guy, The fact, the move guy. Yani wazungu.
Padre anatoa maelekezo.
Fatu ana wewe Kibu Denis mimi nimekutana naye siku na Kiingereza nikashangaa. Hamna Kiswahili kule. So ukaenda kwa ndugu zetu huko, oh, sijui Mkude piga mpira huo, sijui nani piga mpira, kuna mpira. Kuna mimi nilisema kuna siku ukimwona mchezaji anaongea Kiswahili, shughuli hamna. Mchezaji wa nje sio ndani.
Ndio tupe sasa sample kocha anavyowaelekeza.
Ukiona mchezaji wa nje kaja Tanzania, anajua Kiswahili. Chama Service anaongea Kiswahili. Kipindi kile Chama kimwambia mambo hajui, ila mguuni hatari. Sasa hivi Chama anaongea Kiswahili, wewe unasubiri. Na shughuli imeisha. Football. Yaani msilete siasa kwenye mpira, msiletee siasa kwenye nini? Kwenye mpira. Inafikia hatua nyinyi kina Ally Kamwe nyinyi, inafikia hatua nyinyi ndio wasemaji wakubwa kwenye vyombo vya habari, mnasemea timu kubwa.
Na leo alienda kusafisha uwanja pale wa KMC.
Ndio hiki kitu nachoongea. Waache siasa, zile ni siasa. Waache siasa inafikia. Unajua mimi ndio nakubali sana Ahmed Ally. Ahmed Ally kuna kipindi anaongea kabisa, wana Simba, hii timu yetu bado. Wewe hujawahi kumsikia Ahmed Ally anasema hivyo? Wewe hujawahi kumsikia, hujamsikia?
Namsikia?
Anasema kabisa, jamani wana Simba, hii timu yetu bado. Kuna muda tulikuwa uongee ukweli football. Ally Kamwe anatakiwa ajitokeze aongee ukweli. Jamani twendeni mbele na kurudi nyuma, lakini ukweli sasa hivi timu yetu decline of performance. Aongee decline of performance. Ole.
Oh, only.
Ole. Unaelewa maana yake? Two. Mimi nimesoma China. Mambo nayajua, mambo madogo hivyo vitu vya ndani.
Hivyo vitu vya ndani kabisa.
Sasa kuna muda tukao ukubali ukweli kwamba timu yangu sasa hivi imeshuka nini kiwango. Tuacheni siasa. Wao wanaenda kusafisha si uwanja si timu yenyewe ni wapangaji, mmeto wenyewe mnagombea kiwanja cha KMC, bana mjenge viwanja vyenu bwana. Hata Simba. Simba kwani kiwanja hawana, kicha mazoezi wanacho. Simba kiwanja cha mazoezi kipo. Mo Arena. Yanga leo Yanga wamenafanya mazoezi wapi?
Gymkhana gym pale.
Wamenafanya mazoezi wapi? Rudia tena.
Gymkhana.
Gym, ni gym nini?
Gymkhana.
Unaona anapotangatanga Yanga wakimbizi. Nyewe wakimbizi, hamna kiwanja, hamna makazi. Timu iliyoko za makazi ndio Yanga. Wakimbizi nyinyi. Hata viwanja vya mazoezi hamna, kambi hamna. Kule mshakimbia Kigamboni, mnahangaika tu sasa hivi Gymkhana, mara KMC, mara wakimbizi. Hapo unajiita timu bora Afrika, timu kubwa. Timu kubwa anakimbia viwanja. Ushawahi kusikia hali anakimbia kiwanja?
Sio na viwanja vyao, miundombinu yao.
Wewe ushawahi kusikia hali? Ah basi na viwanja vyao. South Africa pale. South Africa sheria hamna timu inayomiliki kiwanja. Viwanja vyote vya serikali wamekodishwa. Ushawahi kusikia Mamelodi imekimbia kiwanja? Kisa kafungwa hao Holland kakimbia kiwanja, ushawahi kusikia? Ni udhaifu. Ni udhaifu na siasa za kwenye mpira. Nyinyi Yanga hamjui mpira, hajui mpira, dhaifu.
Kwa Yanga wadhaifu. Yanga wadhaifu. Dhaifu una maana gani?
Hajui mpira. Wewe unakimbiaje kiwanja kisa umefungwa na Tabora? Bado ungefungwa na Simba. Eti umefungwa na Tabora nakimbia kiwanja. Yaani umefungwa na Tabora nakimbia kiwanja. Alafu ati wewe mimi timu kubwa Afrika, wewe mimi sina miguu, si nimeleta uhuru, si wewe timu kubwa unakimbia kiwanja. Timu kubwa inakimbia kiwanja. Wewe ushakusikia Simba amekimbia kiwanja?
Si Morogoro mlikimbia. Jamhuri.
Yaani ukikimbia kiwanja utakuwa utoe fact. Unatakiwa utoe nini?
Fact, kwa nini unakimbia kiwanja? Na sasa bodi ya ligi kitu waulize Yanga kwa ruhusa. Kwa nini kiwanja mnakimbia? Sio hata kubali kubali. Jamani, bodi ya ligi TFF namba wa kameramani, naomba nichukue hii clip atakapo bodi wasikilize. Ifikie kipindi Simba na Yanga tuzione kama JKT tu. Wanapokuja na siasa zao kwenye mpira tuwakemee. Unapotaka kuhama kiwanja utakuwa utoe sababu ya msingi. Sawa, unataka kwa sababu mmetoa option chagua kiwanja. Kabla ya ligi kuanza ushachagua Chamazi, si ndio? Na umechagua Chamazi kwa sababu kina quality ya timu yako, kina taa, kina kila kitu. Katikati ya ligi wataka utuharibie ratiba kwa sababu ratiba itabadilika. Kwa sababu kuna mechi Yanga atakuwa anacheza usiku. Pale taa hakuna. Kwa hiyo itabidi mechi zirudi saa ngapi? Mchana. Watakuwa tutoe fact. Kwa nini? Nataka muwahoji Yanga. Kwa nini mnataka muhame?
Maswali matatu ambayo unaweza kuwahoji wewe Yanga kwa sababu wamehama pale mechi zao Chamazi kuja pale, wanakutizama pale wananchi Young Africans. Maswali matatu ambayo ungehitaji wa kujibu.
Yaani mimi nasimama kama bodi nasimama kama mkuu wa TFF.
Sio TFF sasa wahusiki na wanaosimamia ni bodi ya ligi kuu.
Bodi ya ligi, si ndio?
Wewe kama mpambe sasa.
Sasa kama mpambe. Swali la kwanza tunataka tujue, mtupe sababu ya kuhama. Sababu sio ya kisiasa. Mtupe sababu ya kuhama pale, labda kiwanja kina taa, labda nyasi zile za bandia sisi zinateleza. Mtupe sababu ya kueleweka. Sio unaongea sababu kama mtu hujaenda shule eti oh, kuna viti kama vya wanafunzi, oh, mshabiki analala hivi, oh, afu msemaji wa timu kubwa eti hii KMC mshabiki akichoka analala hivi.
Mshabiki
Anasemea Yanga wewe eti. Eti analala hivi.
Mshabiki analalaje?
Eti analala kwenye benchi hivi.
Akichoka.
Eti akichoka. Wewe msemaji anasemea Yanga hivi.
Akichoka baada ya kufungwa au akichoka kufanyaje?
Hapa ndio akishafungwa, sisi tukishafungwa na Tabora hapa KMC kubwa, mshabiki analala hivi. Sababu hiyo? Eti Azam viti vyao kama vya watoto wa shule, mlikuwa mnakaa wapi? Hamna fakti. Ally Kamwe kuwa unaongelea timu kubwa. Yanga inaangaliwa Afrika, wanavyoongea ongea vitu vya fakti. Jamani waandishi, kuna muda mle mwambieni basi. Asemei timu ya mtaani, asemei ile Magomeni FC, ile Yanga. Timu kubwa, sura ya mpira Tanzania, Simba na Yanga. Unapotoka kwenye image ongea vitu vya msingi. Unapoamua kufanya tukio, fanya tukio la msingi. Hawezi tu umebafagio tu na kufagia KMC na kufagia, unaenda kufagia nini? Wewe wenyewe kwanza Yanga sio mpangaji. Alopanga Simba mwenye nyumba ya KMC, yule mkimbizi. Wewe mwenyewe mkimbizi, mkimbizi uje ufagie, unafagia nini? Mpangaji Simba ndo mwenye funguo bana.
Ndio wamiliki.
Simba ndo kapewa funguo, ndo mpangaji.
Kwa KMC mwenye nyumba
Yanga mwenye nyumba KMC, Simba mpangaji, Yanga mkimbizi. Sasa mkimbizi unakuja kufagia? Yaani wewe mkimbizi umehifadhiwa tu, kwani kuna mafuriko huko Dubai, si wapi umetoka huko? Umekuja unakuja kuja kufagia. Wewe una akili? Ahmed Ally badilika mpira huo. Unasemea timu kubwa, sio watoto. Sisi watu wamesoma sasa hivi.
Ahmed Ally abadilike au sio?
Ngoja, nataka kutumia asilimia 99.5 wa Tanzania wote form 4 wamefika sasa hivi. Sio elimu kubwa. Zamani si Tanzania tunaishia la saba, sasa hivi asilimia 89 wa Tanzania wote wamefika form 4. Kwa hiyo unavyoongea ongea fact. Timu kubwa unaongelea ile
Lakini wewe si Simba?
Simba, lakini
Sasa ya Yanga mbona amekuuma?
mimi janiuma, nasikitika kwa sababu unapongelea mpira Tanzania, unapongelea mpira Tanzania, unaongelea Simba na Yanga ndio image.
Unasikitika nini? Sasa wewe kinachokusikitisha ni nini?
Kinachonisikitisha anatoka mbele anaongelea klabu kubwa, alafu fact hakuna.
Timu yao?
Hamna, tuweze tukemee kuna vitu bwana.
Wewe kutana, wewe mkemee uwanjani, mfunge.
Timu za ulisi hizi. Hata huku tunakemea huku. Huku mimi nikimshindwa namtafuta Tabora. Kwani mimi lazima nimfunge mimi? Kwa lazima mimi ndo nimfunge.
Ndio mbinu zako.
Hivyo hivyo.
Kwa umemtuma Tabora hapana kinywa.
Ndio, yaani nikimshindwa Tabora, nikimshindwa Azam, nikimshindwa Yefu. Kazi moja. Alafu tutajuana mbele ya safari sasa. Yaani mimi nikimshindwa mimi Tabora huyo hapo.
Sasa ndio staili yako.
Ndio mpira. Mimi nina elimu, nisikilize.
Inaitwaje hiyo staili yako? Nge au?
Mimi hiyo inaitwa Scorpion Pass. Umeelewa vizuri? Mimi nina elimu, yaani sisi hapa tuna elimu. Sio lazima Yanga nimfunge mimi. Yaani sio lazima Yanga nimfunge mimi. Tena inawezekana nikimfunga mimi akawazaliliki kuliko akifungwa na watoto. Ukifungwa na Dodoma au ukifungwa na Tabora unazalilika kuliko, yaani mara 100 alivyonifunga yeye mimi. Huu mwaka yeye ndo kazalilika kuliko mimi. Mimi sikanifunga. Lakini yeye ndo kapata zahara.
Kitaalamu tunaita Sahara, unajua Sahara wewe?
Ndio nini?
Hiyo hapo ndio alipata Yanga. Kadhalilika. Narudia tena. Narudia, isikilize. Wewe hujakimbia chochote. Hamna kitu ulichokimbia baba. Kule hujakimbia kitu. Tabora mechi ya marudiano ameomba uwanja ule ule, marudiano pale pale Chamazi machinjioni. Pale kunaitwa machinjioni. Azam wanataka pale pale tena machinjioni. Kwa hiyo una pointi 6 unaacha pale, una pointi zangu 3. Ligi kuu unachukua na kupita pointi 11. Unasemaje? Unasemaje? Tabora na kuchukua zake 3 nyingine, Azam ana 3 zake na kumaliza Taifa na 11 juu. Tuchukue ubingwa. Sikiliza. Usilete mazoea. Usilete nini? Mazoea. Mpira unabadilika. Football is changes. Is changes. Balance question. Umeelewa vizuri? Kwa lazima elewe.
Mimi nitakukumbusha maneno yako uzuri, risiti ninazo.
Wewe tunza risiti. Tunza risiti za dede. Tunza risiti.
Shukrani sana.
Poa.
Bwana, huyo ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Mandala Shabani. Bwana, wanatamba sana mnyama Simba Sports. Wanatamba sana. Sisi kazi yetu ni kutunza risiti bwana Spoga Online, au sio? Next time.